Jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja limemkamata Zuena Zulfa Thabit mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Kijitoupele wilaya ya Magharibi B Unguja, kwa tuhuma za vitendo vya utapeli kwa kutumia pesa bandia shilingi 680,000 za Kitanzania na dola 300 za Kimarekani. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Awadhi Juma Haji ameyasema hayo wakati akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari huko ofisini kwake Mwembe Madema, Miembeni mjini Unguja.
Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi linamshikilia mwanamke mmoja kwa tuhuma za kupatikana na fedha noti za bandia, na mwanamke huyo amefahamika kwa jina la Bi Zuena Zulfa Thabiti ambaye ana umri wa miaka 28, ni Myao, ni mkazi wa Kijitoupele. Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi lilipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba huyo mwanamke anajishughulisha na vitendo vya utapeli kwa kutumia fedha za bandia, kwa maana ya kwamba noti bandia, na utapeli anaoufanya ni ule wa kuwalaghai watu kwamba mtu akienda kwake anaweza akamtengenezea dawa ambayo itamfanya aweze kupata pesa nyingi. Kwa hiyo baada ya jeshi la polisi kupata taarifa hizo, alikamatwa huyo mtuhumiwa na kwenda kupekuliwa nyumbani kwake. Kwa hiyo katika upekuzi huo ameweza kupatikana na fedha ambazo ni mabunda matano ya noti za shilingi 5,000, noti 9 za shilingi 2,000, na fedha hizo zote za Kitanzania zikiwa na thamani ya shilingi 680,000. Lakini pia amekutwa na mabunda mawili yakiwa na ya dola za Marekani 100 100 ambazo zina thamani ya dola 300, kwa maana ya kwamba hizo ni fedha za kigeni na zote ni feki.
Kamanda Awadhi ametoa wito kwa wananchi kuwa na tahadhari ili kujiepusha na vitendo kama hivyo vya kutapeliwa na matapeli kama hao.
Lakini pia nitumie fursa hii kuwataka wananchi wale ambao wameshawahi kutapeliwa na wananchi katika au na matapeli katika utaratibu huu, basi huyo mtuhumiwa ameshakamatwa, wafike kituo cha polisi ili hatua zingine za kisheria ziweze kuendelea. Kwa hiyo wananchi wajiepushe sana na hivi vitendo vya utapeli ambavyo vinatumiwa na hao matapeli, kwamba mtu anaweza akaenda akafanyiwa dawa na mwisho wa siku fedha zikaongezeka.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu ili uwe wa mwanzo kabisa kupata habari zetu. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.